Ndugu yangu, kama wewe pia hauko sawa, unaweza tu tuambia kama hauko sawa.
Mimi niko sawa. Ama niende nimjaribu yeye mwenyewe saa hii. Kama sikutii mimba saa hii.
Mimba. Na wewe nikuulize, wewe ndio umeleta maneno yako.
Wewe.
Unataka kukosanisha hapa hivi familia.
Wacha kunishika na Auntie, auntie, usilete hasira zote kwangu.
Unasikia? Umeleta hivi vituko hapa hivi. Wewe ndio umeleta vituko hapo saa hizi.
Usilete.
Eh? Wewe ndio kulani.
Haya, anza.
Piga.
Piga.
Wewe piga nguo.
Piga. Pia mimi nipige.
Naweza toa.
Piga. Kama mbaya ni mbaya.
Mbaya ni mbaya.
Piga.
Sawa.
Ah, ah, na wewe funga. Mimi sitaki mambo mengi.
Mali imefikia.
Mtoto anawezaje sana ndugu yake bana bobera naho bariena. Mimi nilipinga.
Sasa hiyo kitu imeniudhi sana, imenishangaza sana.
Huyu kijana sasa hiyo dawa nikasema aende akunywe na yeye asafishe hiyo mgongo, ndio maybe wapate mtoto wa kufuata stenzi. Unaona wameishi sana.
Maneno.
Hey, hiyo ni hekima
Hii kipara ndio ilitafuta ng'ombe. Hii kipara ndio ilitafuta mbuzi. Hii kipara
Kwani kipara inatembea ama ni miguu?
Huwezi.
Hi guys, welcome to Kito Smart KETV. For those who are watching this video, if you are premier or not, good morning, good afternoon, good evening, good night, whichever time you are watching this video at Kito Smart KETV. Now you see nimesimamia nyuma, najua kuna watu wenye wameonekana. Auntie, umeleta tena matusi ya kipara hapa.
Yes. Haya, hamna.
Leo utusi watu.
Haya.
Sitaki kuongea mambo mengi. Huyu unamjua huyu ni nani? Huyu ni nani?
Ni ndugu yangu.
Ni ndugu yako. Huyu?
Huyu ni mkwe wangu. Auntie.
Karibu. Karibu kwenye mambo yetu ya leo. Mmoja anaweza sasa, Bramwell unaweza wewe mzee anza. Ndio huyu amefika, tulikuwa tunataka.
Sawa.
Huyu.
Nilikuwa nimengojea huyu sister yangu nimuulize maswali kidogo. Nimekuja hapa nimesikia maneno mengine sio mzuri. Na wameniambia hii maneno yote wewe unajua. Mimi sijawahi sikia. Ndio nimesikia leo. Huyu Harai amezaa mtoto na ndugu yake. Bungali.
Ndugu yangu hata ndio nilikuwa nataka kujipanga nikuja nikuongeleshe.
Ndio.
Hii mambo ni uongo. Huyu kijana mwenye alioa huyo Halai apeleki huyu mtoto vizuri. Imagine ananikasia mimi nisiongee na mtoto wetu. Na unajua venye mimi nilistruggle kulelea huyu mtoto ndiye akuwe hivi. Na huyu kijana mimi nikiongea na msichana anasema mimi sijui nampea madawa, sijui mtoto si wake.
Ndio hiyo sasa.
Ani haya hawabalisi. Mtoto anawezaje sana ndugu yake bana bobera naho bariena. Mimi nilipinga.
Sasa hiyo kitu imeniudhi sana, imenishangaza sana.
Huyu kijana nikakuja hapa kumuuliza.
Kulingana na vile huwa mnaongea kwa simu.
Sasa
Maneno yote ya madawa iko hapo ya kunifumba mi macho. Sengo habea tawe.
Maneno ya simu, unajua simu si really kuongea.
Na ulikula mbuzi yangu.
Mbuzi kukula ni lazima nikule. Kama mimi mwenye nilikulelea mtoto, unaona? Lazima nikule. Sasa ndugu yangu huyu kijana ni muongo, ni muongo, ni muongo kabisa.
Wewe umewahi pea huyu msichana dawa ku?
Hakuna dawa yote ambayo ni mai.
Sasa wewe usilete uroki kwetu. Sisi sio waroki.
Hapana.
Anataka kutuharibia familia yetu.
No.
Huyu kijana ni mkora
Statement ya
Hakuna.
sana.
kwanza, Senga alisema huwa anampea dawa ya tumbo na alafu ya mgongo ya kumsafisha tumbo. Sasa anasema ati hakuna dawa ambayo.
Sasa sikia ndugu yangu.
Unaona sasa ako na ndimi mbili huyu.
Ulira yaye. Omwana keche kalomali omusecha khakonele engo.
Anaenda chichi ndimi chibili.
Esese nalola kamalesi nandi takhocha omuwe.
Madam, Kiswahili kama lesi ni dawa tafadhali.
Ni dawa.
Kama lesi ni dawa, Kiswahili sasa tuendelee.
Sasa
Ehe. Kiswahili, tumia Kiswahili mingi.
dawa ni kweli, unajua tulitoka shule kitambo.
Kiswahili mingi.
Sasa hiyo dawa nikasema aende akunywe na yeye asafishe hiyo mgongo, ndio maybe wapate mtoto wa kufuata stenzi. Unaona wameishi sana. Na huyu kijana ananirudishia maneno, anasema dawa mmekunywa naye si ya kufumba macho.
Badawa ya kunifumba macho, macho kunifumba macho.
Kwani hiyo ni sumu?
Macho iko kwa mgongo.
Hiyo ni sumu.
Ya kunifumba macho papa.
Kwanza wewe ni mtoto, si ungeangalia.
Ya kunifumba macho.
Ulinyweshwa.
Ya kunifumba macho baba.
Hakuna.
Dawa ya kunifumba macho. Ili nisijue mtoto si wangu.
Ndugu yangu, usisikilize maneno ya huyu kijana. Huyu
Huyu kijana mimi
Aya, baba
kijana alitoa mtoto shule.
nimemkataza, anataka kuharibu mtoto.
Huyu anaharibia mtoto.
anasema wacha nikuulize baba.
Amezaa na yeye tena anaruka.
Kama mwanaume ameshindwa na kazi, unatafutia mwanaume dawa ama unatafutia bibi dawa?
Ni between nyinyi wote wawili.
Wawili mnakunywa wote.
Mimi sina makosa. Hapo makosa yangu iko wapi?
Wewe unawekea
Wewe wakati mimi wakati huyu senge yangu mimi namtumianga sukari.
Kwanza hauna heshima. Hauna heshima wewe kijana.
Haya, ajai
Sukari hiyo ni lazima ndugu yangu. Yaani nikikunywa kwako chai unanihesabu.
Lazima alikulelea mtoto.
Unanihesabu.
Sawa, alilea mtoto sawa. Lakini angeniambia senge, kuna dawa hivi na hivi naweza nikawaletea.
Hakuna, hiyo ni ya wamama. Hiyo ni ya wanawake.
Wewe ulisema message ziko zenye mlikuwa na chat iko wapi?
Iko Iko kwa simu yake.
Na simu yangu ndugu yangu simu yangu siwezi nikakupea.
Leta hii simu.
Huyu ni mama mkwe, kaa chini.
Simu haina ukwe.
Simu haina ukwe.
Simu haina ukwe.
Sasa
Haina ukwe.
Kitu
Leta simu tuangalie.
Kama ni hivyo ndugu yangu, acha mimi niende.
Wewe kaa kwanza. Kaa chini kwanza.
Anataka kutoroka. Na uko na right ya kunyorosha huyu viboko sababu ni sister yako mdogo.
Naweza wacha nataka nijue. Wacha.
Mahari naenda Naenda kurudisha
Mtoto ni wangu. Kaa chini kwanza.
Leta simu.
Mtoto ni wangu.
Wacha kutoroka. Huyu nani?
Kaa kidogo, kaa kidogo.
Mzee ukiacha huyu atoroke. Walai mimi
Yaani kwa heshima.
Baba malakachi, baba malakachi.
Kaa chini.
Kaje msadi hadi. Akienda tu hivi. Baba nakwambia.
Mtoto ni wangu na ni wako, si ndio?
Hata ni
Unajua ni heshima tu. Lakini huyu kijana ako na tabia mbaya sana.
Mtoto ni wangu.
Wewe kama kuna tabia mzuri, peleka soko.
Kama ni hata sioni
Peleka Chwele tabia yako mzuri.
Na wewe si Chwele. Chwele, kwani ulisurura nyumbani ukitafuta huyu msichana? Ukatuharibia sifa ya kwetu sana.
Sikujua kuna tabia kama hii.
Wacha waona shanga nini msichana wetu. Mtoto ni wangu. Kama kuna any issue ungeniambia mapema.
Yes.
Mimi nilikuwa nataka
Umesikia kijana wangu?
Vile okay, kidogo baba.
Kijana ndio
Vile tumekuwa na yeye hapa, akinitusi mpaka na kipara. Ati mimi nakojoa kwa malazi.
Ndugu yangu sikia huyu kijana venye
Abeleka kubole hoho. Yaani alikuwa amekwambia hiyo.
Tangu Nimewahi kujibu.
Hakuna kitu kama hiyo.
Nimewahi kujibu.
Mimi hata kama mimi hata mngekuwa watu wazuri.
Hasira yenye alikuwa nayo, yenye huyu alikuwa anafanyia mtoto. Hiyo ndio ilifanyia akakuwa na hasira.
Kipara. Nakojoa kwa malazi.
Nyumbani kwetu mimi ni kama maji kwa mtungi.
Alafu anasema mimi nashindwa kazi. Msichana wenu amewahi kuja akacomplain mimi sitekelezi.
Huwezi kuombanisha msichana wangu, alafu shangazi yake aache kukombanisha.
Haya, ujumbe kwa simu.
Alisikia ujumbe.
Yenye namaliza simu yote. Simu, alete simu. Alete
Leta hii simu.
Simu, pole pole, leta simu.
Tuangalie. Haya tu unatuwekea password. Sisi tunatupea kama iko hivi.
Si mmetaka nyinyi wenyewe jua venye mnafanya.
Aweke password. Mwambie aweke password.
Sasa sitaki mwaribie mtoto wangu jina ati alizaa na ndugu yake.
Kulama la bubi.
Kumala bubi. Umwana wesanya kasa awesana.
Khareke password kulusimu.
Siweki, uko na tabia mbaya sana.
Khareke password kulusimu baba mara
Mtoto wangu hawezi sana wa ndugu yake mtoto. Hiyo ni tabia. Wewe kama hutaki
Hapana.
Wewe kama hutaki kuoa,
Hapana. Alete simu, si ndio hii?
Kama umekataa mtoto wangu, nitakunyorosha.
Tuangalie ujumbe.
Mzee sikiza one. Mzee mimi naomba usikize pande zote.
Mzee analia upande mmoja.
Si pande moja.
Kuwa pande zote.
Tuangalie ujumbe kwa simu ya dada yako baba.
I have confirmed.
Umeconfirm?
Hakuna kitu.
Hiyo ng'ombe ya Pokoti. Unaachilia mtoto kwa ajili ya hiyo ng'ombe ya Pokoti mbili.
Wewe kama hutaki
Confirm ujumbe kwa simu.
Mimi niongee na mzee kidogo. Ongeana bana. Unajua nini mzee? Hii mambo ni yako mzee. Wewe kubali hii mambo. Mzee usilete laana kwa familia yako.
Tuko tunaongea tu vizuri.
Wewe hata ungefanya hivi, hata ungesema hata tuite mtoto wako. Tukiita msichana.
Ndio sasa mahali tumefikia sasa tunaita msichana.
Ndio tukonfirm kila kitu.
Ng'ombe
Sasa malizana na hawa mzee.
Sema huwa wanaleta ile ngozi yake ya juu. Muleta ngozi. Muleta ngozi. Ya kuonyesha kwamba
Sasa tulia. Tulia.
Papa kwa heshima yona.
Mmetulia.
Lakini
Nataka sasa nisikie.
Na madawa kila wakati.
Nataka sasa nisikie kutoka kwa msichana wangu sasa. Tulia.
Mzee sasa umeongea. Sasa kumbe tutafanya kitu ya maana.
Tulia.
Tusikize pande zote.
Niitie msichana wangu akuje sasa.
Lakini mzee bado tukisikiza pande zote, nani ako? Pigia nani simu akuje? Anaitwa nani?
Khalai.
Khalai.
Naomi Khalai.
Khalai
ambaye nimesaidia.
Na si apigie bibi yake.
Pigia bibi yako simu akuje.
Jina mzuri Khalai, lakini anaharibu kila kitu. Khalai means kitu kizuri.
Kwanza Khalai.
Huyo ni mtu mzuri sana.
Mtu mwenye anakaa macho kama hii ya
Wacha mimi nitafute simu nimpigie.
Sorry, ananitusi mimi macho yangu ni kama ya sungura. Na sungura ni nyama
Muite wangu akuje bwana.
Ingine ya msitu hawakuli.
Sungura ya msitu. Ewe wewe. Walie mbuzi yange.
Ewe.
Usunako sai.
Embuzi yo lazima embuzi lazima kulie.
Mbuzi hichi imekaa pembe kama miba ya kudungia watu.
Omwana kakosa likoso ebula nende wandaye omwene omwana.
Okhara
Mala okhola
Hapa neno.
khumwana wase oli omwana wase mwana sanyakasa no
Unaona ndugu yangu? Unaona huyu kijana anataka kutuharibia boma yetu.
Mala okhola kamalesi mbo sese khamanya ta.
Huyu kijana huyu. Na unajua ndugu yangu mimi sitakaa hapa. Huyu hatutaendelea, hatutaenda
Nakhubolela.
ora khumwana oli mwayasala nende
mbali.
Papa
wandaye.
Hatutaenda mbali.
andika kusia busa ata TV na chindebe munju lakini ansa kasala nende wandaye omwana mala sese ndela omwana oyoyo khwama
Huyu kijana. Unaona ndugu yangu? Ndio maana yake alinyimwa nywele kwa kichwa. Mimi sisemi uongo.
Ona vile unatusiwa na shangazi yako.
Hmm? Yaani niko roho yangu inaniuma sana, inaniuma.
Sasa usitusi kijana sana lakini
Huyo mtoto venye aligonjeka akiwa mdogo na ananidai mbuzi yenye alinileta hata haina mkia. Hmm? Unaona hii kijana venye ako na tabia. Hmm?
hiyo ni tabia mbaya sana.
Mbuzi haina mkia.
Ng'ombe mbili ya Pokoti. Wewe si ungeenda ununue ng'ombe Kitale zile zenye zimefugwa
Papa,
Wa.
vizuri za maziwa.
wakati tuliandika mambo na mahari, mambo na ng'ombe, tukapiga picha ya hiyo ng'ombe.
Hmm? Hiyo ng'ombe hata itoshe 6,000. Ulileta hiyo ng'ombe tulichukua tu sababu
Eh.
Kulikuwa na ng'ombe ya Pokoti kweli?
Eh, moja ilikuwa.
hiyo ilikuwa ya Pokoti. Eh?
Hiyo ya Pokoti ilikuwa.
Hiyo ni ya Pokoti. Hmm?
Mpaka tukapiga picha ng'ombe.
Eh, ni ya Pokoti.
Nikakwambia ng'ombe ndio hizi, ukasema papa hii iko sawa.
Huyu kijana, huyu kijana, huyu kijana.
Sindi
Sasa hii unasema ni ya Pokoti.
Hey, ndugu yangu
Eh? Ng'ombe
eh.
usipoangalia mbele, huyu mtoto hana maisha.
ya kwanza ilikuwa black and white, ingine red, eh?
Red, unaona?
Hiyo sasa, hiyo ya red sasa ndiyo ya Pokoti.
Ingine nyeusi.
Hmm? Ona. Huyu kijana huyu.
Eh.
Ndio maana yake.
Lakini matusi yenyewe uko nayo.
Mama ndiye ananitusi.
Huyu kijana ako na matusi. Hana heshima, hana heshima. Na unajua ndiye anaweza kulaani.
Msifanyie upusi.
Ni venye mtoto wetu ndugu yangu amezaa huko Stenzi, ningemlaani huyu.
Mulifanya mulikuwa mnafikiria sitajua, lakini Mungu wangu naye ni nani?
Hmm? Huyu ningemlaani.
Msifanyie mtoto wangu upusi, msifanyie mtoto wangu upusi.
Si nimeyajua. Eh? Si mimi nimeyajua.
Unaona huyu kijana?
Papa naka maje, nimeyajua.
Mtoto wa heshima, mtoto wa heshima surely.
Huyu kijana.
Nimeyajua yote.
Huyu kijana ni venye tu
Kumbe mtoto si wangu, mtoto ni wa dada yake.
Bro, si unajua namba ya bibi yako?
Eh.
mwanaume mgani mwenye ajui mtoto wake.
Niandikie hapo. Andika hapo namba ya bibi yako tumpigie.
Mpigie.
Andika tu namba ya bibi yako sisi tumpigie. Mimi nataka hii mambo tuyatengeneze na tuyatekeleze. Andika namba ya bibi yake. Hatutaki uonga hapa na uoga.
Ah, huyu kijana roho yangu inaniuma sana.
Hata mimi imenihuzunisha sana.
Inaniuma, inaniuma. Ndugu yangu ungekuwa hiyo siku.
Nakuja nafikiria nakuja kwa vitu vizuri, kumbe nakuja kwa hii maneno.
Mimi unajua nimejizuia tu.
Mzee, lakini laana iko kwa familia yako.
Machozi ikimwagika.
Hakuna laana.
Laana iko kwa familia yako.
Ikimwagika. Huyu hata haioa.
Haya, msipige kelele. Mzee muite kwa utaratibu. Si ndio mzee?
Mimi sitatulia.
Unataka kuharibu juu unajua kila kitu.
Mimi sitaki kutulia. Huyu na unaona wewe kijana, wewe ndio ulileta hii maneno.
Wewe uko na nilileta na nasaidia hapa.
Nyinyi kama mko na mipango ya kusumbua
Mipango gani?
Na unajua ukitoa huyu msichana hapa kwako, hutaoa tena.
msichana wetu. Hawa.
Mtoto
Mzee ndio huyu.
Hai.
anazaa na ndugu yake mtoto.
Ongea na yeye. Acha shika. Muite.
Unaona? Hata usirudie hiyo kitu.
Mtoto. Eh?
Usirudie.
Mwana wangu.
Halo mai.
Yes.
Hebu kuja kidogo huku juu. Kuna issue fulani hapa imeraise. Can you come quickly? Tuongee kidogo.
Huyu kijana huyu.
Sawa baba.
Hey.
Haya.
Ningekuwa na uwezo.
Ungenunua ndege, si ndio?
Huyu hapana, ningegonga gonga hiyo kichwa yake ya kiara hiyo.
Hata kumaanisha wewe sasa unanitusi.
Unaona bado.
Singetulia.
Lakini mzee wewe unasema ako sawa.
Huyu
Hii ni sola.
Mzee bado unatusi.
Eh.
huyu
Hata nashangaa huyu mtoto aliona wapi ndiye
Sola. Papa wabona
Si
akaolewa kwa mtu
ananitusi
wewe ndio
kama huyu.
hata mbele yako.
uliconnect.
ninge
Mzee unaona bado anatusi.
Unaona sasa? Ananitusi hata mbele ya
ubaya nguvu siku hizi imeniisha.
Eh.
Ay.
Watu wangekuwa wametoka hapa wote sahi.
Mimi Ndugu yangu,
Na kwanza anipige.
Yeah.
kwa hii familia hakuna mama. Hakuna mama, bibi ya huyu. Unamjua? Kuuliza tu Bramwe, mama ako wako na
Tumuulize.
mama, ako.
Hako.
Mimi nataka hii kesi mpaka mama akue hapa.
Oh.
Kwa sababu venye mimi naona huyu mzee analalia saidi moja.
Mayali. Eh?
Hakuna.
Mimi naomba before msichana afike nani, tutafute tu mama. Kama uko namba ya mama mpigie. Mimi naomba tu kwa sababu mimi sioni ukisaidika.
Mimi naweza pigia shemeji yangu.
Mimi nataka niongee na
Mimi sioni ukisaidika.
Lakini huyu kijana, hey, na hasira na
We. Hii mama si mtusi.
nataka niongee
Naona sasa wewe unalalia side moja.
Wacha msichana akuje.
nataka niongee na msichana wangu.
But nikiona kunaenda kwa ubaya, itabidi tumeleta mama hapa.
Kupila mai. Mai hata niyo mlai sana.
Itabidi tumeleta mama hapa.
Mama ni mzuri.
Nataka msichana wangu tuongee na yeye.
Itabidi tumeleta mama hapa.
Lakini wewe na shangazi na huyu dada yako ni wakora.
Nataka msichana wangu akuje tuongee. Kuja, kuja, kuja haraka.
lakini ndugu yangu
Ako wapi?
Mimi sijamuona.
kuvumilia tu. Huyu laiti
Wacha kama tunapigia bibi yako.
Unaona ni kama ameyajua sasa. Unaona sasa?
ungejua shida yenye mtoto
Ni kama ameyajua.
Anasema nini?
Alisema anakuja.
huyu kijana hata tusikae hapo tukimsikiliza.
Saa hii angalia.
Eh?
Eh? Masaa inaenda.
Sasa nimemuita anakuja.
Tukimsikiliza. After all pia mimi
Hajafika.
Wacha afike.
nilikuwa na kazi.
Lakini mzee, kenye mimi najaribu kuongea kitu kimoja. Mzee, mimi sioni ukiwa mzee mwenye unaweza saidia kila
Si unaona? Hawa ndugu yangu, hawa watu ni kama walielewana.
Sasa mnataka tufunika.
si tufunike, si tunataka kujua.
Hawa watu walielewana.
Msichana ni wangu.
Eh.
Wewe ni bwana bibi yako.
Yes. Na alizaa mtoto na ndugu yake.
Na ndugu yake.
Ulijuaje?
Na ulilea mtoto mwenye hujui.
Ulijuaje? Ulijuaje?
Eh, na ulijuaje? Eh? Wewe kwa nini unalea mtoto mwenye si wako?
Mwenye si wako.
Mimi sasa sitaki pia nani?
Si unaona? Hmm?
Tumalize hii mambo sasa.
Mzee, mimi sioni wewe ukiwa
Huyu ni kama amepata mtu mwingine.
Mimi nataka msichana wangu niongee naye.
Bramwe.
Ni kama hataki msichana.
Ama mnataka mama yake akuje?
Hata afadhali mama.
Mama naye ongea naye.
Lakini wewe nimeona wewe na auntie.
Huyu kijana heshima ataongea aje na shemeji?
Hakuna.
Aya, msichana mwenyewe sasa saa hii hajafika.
Ndugu yangu ataongea aje na shemeji?
Na anasema anakuja.
Anakuja, anakuja, anakuja.
Tumempigia simu, tumempigia saa hii.
Kumaanisha anajua makosa yake ambayo alifanya.
Ako njiani anakuja.
Huyu niko na hasira.
Mzee, kaa uko na kitu ya kuongea pale kwa kamera.
Mimi kitu yenye mimi nataka kusema, msiwekelee msichana wangu hii maneno. Msichana wangu ni mzuri sana, anaitwa Khalai.
Sana.
Mimi najuaje kama alizaa mtoto na
Huyu hiyo ni sawa kabisa.
Ai.
Huyu kipara ndio maneno.
hawezi zaa mtoto na ndugu yake?
Ndugu yangu anasema ukweli 100%. Ningejua ndugu yangu, unajua mimi ndio nilifanya connection.
Lakini wewe upunguze matusi.
Hakuna.
Huyu.
Huyo uchungu yenye alisikia huyu kijana akifanya huyu msichana
Hey. Nikilea huyo mtoto
Hii kipara.
maneno.
Hey, hiyo ni heshima mbaya.
Hii kipara ndio ilitafuta ng'ombe. Hii kipara ndio ilitafuta mbuzi. Hii kipara
Kwani kipara inatembea? Ama ni miguu?
Huwezi wewe msichana wangu ufike miaka ende tena unasema
akili ika hapa ya kutafuta.
Ulinyimwa nywele.
unafukuza mtoto.
Hauna akili yote.
Unajua mara ya kwanza alisema akili ni nywele. Sasa wewe uko na nywele kidogo.
Uko na nywele kitoka hauna akili.
Sasa hukusikia huyu mwanamke ako na matusi. Ako na matusi.
Na amekula
Mimi haki poleni,
Kukula lazima akule.
Lazima
mbuzi yangu.
napenda kucheka sababu kama
nikule.
Kitambo leo mtoto atoke taula.
mtu anaongea kitu siwezi lia.
Sasa ananitusi kipara baba.
Ha? Wewe mwenyewe ulikuwa na matusi ndio yeye akakutusi.
Ako na tabia ndugu yangu, usisikilize maneno ya huyu kijana. Anataka kutuharibia boma yetu.
Mimi naenda kumfunga, mimi naenda kumfunga.
Huyu afungwe.
Sasa okay,
Wacha tu tuongee tumalize.
Hey.
ya msichana si makosa, yangu ndio makosa.
Unajua huyo mtoto angekuwa amemaliza university.
Wacha tukae na mimi nataka msichana akuje tuongee.
Pesa yenye umelelea huyu mtoto hadi akafika ndio amuoe.
Nitakuweka ndani kijana yangu.
Anahesabu ng'ombe mbili ya Pokoti ya 5,000 5,000.
Nitakuweka ndani.
10,000 ni mahari. Ama ni barua, ama ni transport.
Mlifanya usiku, mchana imejulikana.
Hey.
Ulifanya usiku.
Wewe ndio ulifanya.
Uko na kitu ya kuongea pale kwa kamera?
Mi niko naye.
Haya, ongea basi.
Mimi nasema hivi, huyu kijana kama hata kuna mwingine anasikiliza, asiige mfano ya watu wenye wako na vipara. Huyu ako na example mbaya.
Asinitusi kipapa.
Example yake ni mbaya kabisa.
Asinitusi kipara.
Sasa utafanya nini?
Asinitusi kipara baba.
Sasa usimuonyeshe kidole, usimuonyeshe kidole.
Utafanya nini? Sasa nionyeshe mimi naweza mlaani. Ni venye tu stage yake.
Huyu ni papako, usimuonyeshe kidole.
Na usitoe nguo.
Kabisa. Naweza toa, eh? Huyu ako na tabia mbaya sana.
Asikia
Huyu
Kaa chini.
watu wako na kipara.
Mbona ananitusi kipara baba? Surely.
Amekulelea bibi yako, unafika mahali tena unaanza ku?
Nimemlelea hata hana heshima. Hey.
Nipe maiki yangu. Nani ako na maiki ya kuroll out? Tungojee msichana afike ndiye analeta hii kesi. Mimi nimesema mimi ni
Lakini asinitusi kipara baba. Hii kipara ndio iliwaletea mali.
Angetoa hiyo kofia nijue.
My people,
Laiti singekubalia huyo msichana aende kwa hiyo boma ya mtu mwenye ana.
mimi nimesema tukutane next time tukingoja msichana. Bye bye.